فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kijana ameoa, amefunga ndoa hivi karibuni na amepatwa na tatizo la kuwa na udhaifu na hali ya kushindwa tendo la ndoa, na hali hiyo haikuwepo kabla. Sasa anajitibu na mwezi huu ni watatu. Je, mke ana haki ya kudai talaka au ndoa ina haki ya kuvunjwa kwa sababu ya hilo? Aljawab, azawju idha kana ajizan jinsiyan lidharfin tari'in fa'ala zawjati an tumhilahu aman wa ala zawji an yu'alija nafsahu khilala dhalika al'am. Jawabu ni kwamba mume ikiwa amefikwa na tatizo la kushindwa kutekeleza tendo la ndoa au hali ya maradhi ikamsababishia kuwa hawezi, basi mke ana haki ya kumpa muda mume huyo kiasi muda wa mwaka mmoja, kwa mujibu wa fatwa ala almufta bihi inda alulama, kwa mujibu wa fatwa ya maulama, kwamba asubirishwe huyo mume kwa muda wa mwaka mzima, awe katika hali ya kutafuta matibabu ndani ya mwaka mzima. Na mume anawajibika pia kujishughulikia katika kutafuta hali ya matibabu ndani ya muda huo. Fa in shufi fabiha wa ni'mat wastamarat zawjiyatu ala haliha wa asliha, ikiwa atapata shifa, ponyo, tiba ndani ya muda huo, basi ndoa itaendelea kama kawaida kwa mujibu wa misingi yake ile asili. Na ikiwa bado, wa illam yakun qad shufiya min maradhihi wa bari'a minhu fa inna almar'ata laha haqqun fi almutalabati bi alfasakhi au bitalaqi, ikiwa itapita kipindi cha mwaka mmoja bado akawa hajapoa maradhi yale na hajaweza, lam yaud qadiran ala almuwaqa'ati, ikiwa hajaweza kumwingilia mkewe baada ya hapo, basi mke ana haki ya kudai kuachwa au kuvunjwa hiyo ndoa. Lakini vile vile taban, katika hali nyingine, idha kanat almar'atu la tatahammalu intidhara amin wa takhsha ala nafsiha la'anat falaha an tutaliba bilfasakhi ala qadri ma yuqaddiruhu alqadhi binaan ala talabi almar'a. Lakini vile vile ikiwa mwanamke, kwa maana ikiwa mke huyo hawezi kuvumilia muda wote huo na anahofia kuingia katika kufanya machafu endapo muda utazidi, kwamba hali yake kinafsi na kimwili, kibiolojia hawezi kusubiri muda huo, basi anayo haki pia kumwambia kadhi, na kadhi atakadiria muda kwa mujibu wa hali inayobainishwa kutoka katika upande wa mke. Inawezekana ndoa ikavunjwa kwa muda uliokuwa chini ya hapo. Kwa hivyo muda uliokuwa ni kiwango cha juu zaidi kusubiria ni mwaka mmoja, na kiwango cha chini ni kwamba kadhi atakadiria kwa mujibu wa zile hali zilivyo, ili kuepusha madhara hata kwa upande wa mke. Lianna dharara yuzalu, sababu madhara ni lazima yaondoshwe. Wadhararu alashaddu yuzalu bidharari alakhaf, na madhara yalikuwa makubwa zaidi huondoshwa kwa madhara yalikuwa madogo zaidi. Manake jambo likiwa baya zaidi, basi huondoshwa kwa lililokuwa liko chini zaidi kiwango chake katika ule ubaya. Kuvunja ndoa ni jambo baya, lakini ikiwa kubakia katika ndoa na kusubiria kutapelekea kufanya uzinifu, basi kufanya uzinifu ni kubaya zaidi kuliko kuvunja ndoa. Kwa maana hiyo inakuwa kuvunja ndoa ni aula kuliko kuibakisha hali ya kuwa inapelekea katika madhara makubwa zaidi. Na hayo yote yanarudi katika makadirio ya kadhi binaan ala hali almar'a, kutokana na hali ya huyu mwanamke ilivyo, wa thubutu dhalika inda alqadhi, na kuthibiti hayo mbele ya huyo kadhi. Wallahu ta'ala a'lam.